Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
At what point do you think the inaitwangwa nini, the mad campaign ama the hii campaign ya kukutarnish jina yako, at what point do you think it worked mpaka ikafika Kenyans, and I'm going to put Kenyans in quotes because it's mostly Kenyans on Twitter, wakabaki wameturn against wewe?
Hey, smear campaign really works.
Yes, the smear campaign, that is.
The reason it works is because we ni mtu mmoja, sema uko na like 200,000 followers, gava ikusetie mabloga na fake accounts zao, but pia na real accounts combined wako na power ya kama 3 million or 4 million, na wewe uko na 200,000 followers.
Yes.
Wakiride story, wakirite story, it becomes the truth. I'll give you several examples. Siku moja nikarecord video. It was just a fun video. I was just talking about hiyo gari ya inject kwamba imeharibu kitu inaitwa brake master cylinder, and I'm looking for a brake master cylinder.
Yes.
Hiyo story ikatwistiwa, kasemekana Morara anataka mchango.
Yeah.
Me, I said I'm looking for the brake master cylinder for this car because I want to repair it.
Oh.
Do niko nayo.
Yes.
I just want somebody to find it for me because I've been looking for it Kirinyaga Road, Grogan, I'm not finding it. So kama uko na gari imekufa mahali ama nini, mmetoanisha parts, unaweza nipatie kitu, ni sawa. So that video, because it was around 3 minutes, mtu alienda akakata sections of it akaishikanisha. Unaona vile ile video ya Trump yenye imeleta shida, yenye imefanya hadi BBC waka apologize, ilikuwa walikatakata video ya Trump, waka join parts, wakaimake isound ni kama alisema kitu fulani. So that's how they cut the video. I was seeing it on several news, these online news and online media and what, kwamba Morara asks for more funds to fund his vehicle. Kitu kama hiyo inakuchomea because you look ungrateful, you look ni kama you are greedy, but that's not what I said.
Yes.
But because the people who are saying it are more than me, okay, hata mi nikikuja nijidefend, hawashare hiyo defense yangu with the same power which they shared the fake news. So defense yangu inabaki tu yangu na mafollowers wangu, lakini ile ingine ishaenda kwa watu wengi, iko na 2000 negative comments. So already hao watu washa believe huyu mtu mlafi anajaribu kutengeneza pesa kutoka kwetu. I'll give you another example. Gari siku ingine ikashikwa ikapelekwa Central Police Station. So I was struggling to pick it out from there. News media zika tweet kwamba I'm asking for funds to go pick the car from Central Police Station. So unaona hizi bloggers, blog sites, nini zikishasema kitu, watu they believe it word for word.
Yes.
Hakuna mtu enda kuverify kwa page ya Morara ni ukweli kweli Morara amesema hivyo. Siku ingine nika make video nikijaribu kusema kwamba if we don't organize ourselves, then we are handing power to Ruto on a silver platter. Mtu akakata hiyo video akasema nimesema two term Ruto tena. Akaikata style fulani, aka join sections,
Hiyo part ya we are handing power to Ruto.
Yes.
Yes.
handing power to Ruto hapo peke yake akakata hapo on a silver platter.
In a silver, yes.
So people understood that, ah, huyu ameingia kwa Ruto, huyu amenunuliwa. But you see, nobody came to my page to watch the full video asikie nilikuwa nasema nini.
Yes.
So through disinformation and misinformation, kukata video zako, kumislead watu, kuwadanganya polepole hivo hivo hivo, people get to a point and they manage to convince the public kwamba you are not a person of integrity, you are just taking advantage of them, you are just nini. And the reason the government wants to do that is because you are having a voice, and through your voice you are having an impact, because you are delegitimizing government projects. You are showing Kenyans how the government is actually doing nothing. They're just going, cutting a ribbon, eating money, and nothing is ever built. Ni nyasi tu. They come maybe wanamwaga tu kakokoto, and that is it. And for that reason they steal 300, 400 million. Ama kuja wanaweka chuma mbili tatu na mapipes nini, wanachukua 400 million. So because you are delegitimizing the government, the NIS through their budget, na walipandishiwa budget, they are able to fund a lot of bloggers. Now, the only people wanaweza kutetea ni wa Kenya, but Kenyans don't verify fake news. Kenyans wakiwatch Kama ni ka news kanaitwa labda Channel 7 News on Facebook, akishasema "Morara says" or "Morara does," all the comments, nobody goes to Morara's page and say, "Ah, pana, that's not what he said. Ah, pana, that's not what he said. Stop feeding us fake news." No, whatever amesema hapo, that's what people comment on. So in the end of the day, the government is able to delegitimize your voice, make you look like a thief, a criminal, a what. So ukikuwa overpowered, what will you do? Because hata kwa family WhatsApp group yako, mahali mama yako ako, anko zako, unaona hii ni Mwakebaso family WhatsApp. I know most Kenyans have a family WhatsApp group.
Yes.
Unapata watu wameanza kusema kwa family WhatsApp group, "We didn't know this young man is like this. Yeah, we didn't know this young man is like this."
Tulimwambia achane na hii kazi. Yeah.
So because of that, unaanza kupigwa even within the family, because you also have fools there who don't verify information or whatever they are hearing or whatever they've heard. So mwisho you retreat, you go to do your own things because you are unable to convince people that, look guys, this is fake news. This is not what I said. People picked a picture of me attending Ruto launching a project, and it's the only project ya Ruto nimewahi attend, and it was in March of 2023. Gen Z happened in 2024 June,
Yes.
and I started my activism around that time to 2025 early.
Yes.
Now they picked a photo from 2023 March of a water project in Kisii, which I was a part of. Unaona ile style community mna lobby. Na tuku lobby kwa Ruto. We lobbied to the Lake Basin Authority for a water project.
Yes.
We lobbied and lobbied and lobbied because water was an issue there. Na Kisii kuna hills, people have to go far for water. So we lobbied for the project until we got it. So when you got this project, tukang'ang'ana nini, we've been lobbying mpaka imalizwe. So when it was finished, guess who is the guest to come and launch? It's Ruto.
Oh, yeah.
So utahepa juu ni Ruto. And at that time hakuwa na jina mbaya, ndio amekuwa president, alikuwa president 2022 August. So ndio is early months of presidency, hakuna mtu amejua this guy, the campaign promises he made were false and so on.
It was just taxes.
At that time bado akona promise. So juu amekuja kulaunch project, huwezi miss, and you were part of this project and it was at the heart. So nika attend.
And it's going to benefit you.
Now that picture of me attending there, people picked it up. And in 2024, they said I've attended Ruto's rally in Narok, yet I'm opposing government projects and going for Vampire Diaries. And nobody went to confirm hii photo ni ya lini, mtu alikuwa wapi. So Kenyans never ever ever verify. Hata saa hii nikiundiwa nude, nikiwa uchi na mumama fulani, Kenyans will just believe it.
Yes.
People don't verify fake news. And for that reason, the government inatubit mbio sana, because they are really good at fake news and they have a budget for it. Kumbuka sisi, we don't have a budget for fake news or for truth.
Yes.
Since we don't have a budget for truth, and since we are on Facebook or TikTok or Instagram for entertainment or Twitter for entertainment, whatever is said, we comment for fun. So now, this is somebody's reputation being destroyed. Nobody's verifying it. Nobody's speaking on behalf of this guy. This guy only has like 500,000 followers, but this message has reached more than 310 million people. So when people say ulinunuliwa na Ruto, they are saying it on a basis of some fake news they read somewhere or listened to some blogger. They don't know the true position and they've never bothered to verify. So at some point I had to withdraw kidogo, give people a breather, go do my business. Now, what I know is this. Much as Kenyans wako hivyo our verify fake news, consistency can be a game changer. That's why sijai wacha. Because nikiwachia at that point, whatever they said about me will become my history.
Yes.
And it will even go to my children. Watoto wangu watakuanga wanaambiwa baba yenu msaliti, ya wakati tulifikanga time fulani alituuza kwa Ruto, because that's what they've been told by fake news and that's what they believed. So for me to protect my legacy, I'm now forced to stay and keep speaking and keep doing Vampire Diaries and keep doing civic education mpaka mtu akuje kujiuliza, ngoja, na huyu jamaa si alikuwa amenunuliwa, kwani nini imefanyika? How come he's speaking against the government? How come he's still exposing corruption na alinunuliwa? So some people come up with an explanation. They say, ah, ni pesa imeisha.
Najuaga hiyo argument.
Anataka ingine.
Amesota.
So yeah, people keep coming up with the explanation, but with consistency, I keep winning my people back and they start understanding me. Because hata wale wenye walikuwa na fundraise, some of them never understood why they are fundraising. And the reason nilipigwa sana juu hiyo story ya fundraising is not because I was doing a bad thing, it's because I was doing something that people don't understand. Watu wanaamini mwanasiasa anafaa kuwapea pesa. Nani huyo amekuja mwenye anawaomba pesa? Mwanasiasa wetu ametuzoesha yeye ndiye anatupea do. Alafu umekuja unataka kutuomba pesa. You know, people even tell you, enda ukatafute kama wanaume wengine. Wanaume wenzako wanakuja hapa wanatupea pesa, wewe unakuja kutuomba. But what they need to understand is that if Mwafreeka uses his 50 million to run for MP, he is not Mother Teresa.
Lazima irudi.
Ako na plan vile itarudi plus interest na plus arudishie mkono wale ambao walimsupport na aibe tena ingine.
Plus.
Sisemi wewe sasa.
Yeah,
It's an example.
Yeah.
najua zizi mi najua.
Unaongea zile za yeah.
Aibe tena ingine ya the next election.
Yes.
So lazima aibe kama 300 ama 400 million. That's corruption, that's hemorrhage. Utakosa services, utakosa x-ray machine, utakosa ambulance, utakuwa mtu anashikwa na emergency, labda the water has broken, ni mama alikuwa azae na alikuwa anafikiria due date yake ni kesho kutwa, alafu ndio hii water imebreak, lakini hakuna ambulance, ama ako huko Athiru na barabara walipea Mithika Linturi haipitiki. Kila gari ukimuita anakataa, kila gari ukiita, nani sikuja ukimbize mama hapa hospitali, hata hapana, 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 hiyo barabara ni mbaya saa hii na tutabebwa na maji. So you get the point.
Yes.
Kenyans need to start understanding these things, and if I get tired, then history yangu itakuwa mbaya, and I don't want that to be. I'm also protecting my name and my family's name, which was reputable.
Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, LemFi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia LemFi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. Oh, lakini nini, si pia nyinyi wenyewe kaa Inject mlianza kupata internal fights ama what happened?
It was not even about internal fights. It was about expectations. Umedanganywa kwamba Morara ako na pesa amepewa na Ruto. Enda ukajifix hapo kwa Inject, utaangukia do.
Yeah.
Unafika huku unapata Morara pia anategemea pesa yake na kidogo ya kuchangiwa anajazilia yake ndio wana nini. So Morara anakuambia, you guys, pesa niko nayo, mi nitaweka magari mafuta juu tunaenda Oloitoktok, lakini nyi muorganize vile tutalala juu tukitoka Oloitoktok tunaenda Ilasit, tukitoka Ilasit tunaenda Voi, tukitoka Voi tunaenda direct to Mombasa. So mkuwe mmejipanga vile accommodations. Now most of these people si watu wako na stable jobs ama stable businesses, watu wako na hiyo pesa mingi ya kulala nje.
Yes.
Mi at least kidogo niko nayo. Because of, already nilikuwa na like kaka foundation kidogo from many years of doing business. So huyu mtu anaanza kufeel ana spend na hapa ali expect atapata do ama life itakuwa easier. So for that reason mnaanza kuwa na problems hapo ndani.
Yeah.
Ukianza kuwa na problems, huyu mtu anaitwa labda na mtu kama Bitok, naambiwa shika kitu yako, ama Itumbi anamuita labda hoteli kama huko inaitwa nini ile hoteli ya Ruto iko pale Northern Bypass. Then there's a new hotel there.
Glee.
Oh, mi najua tu Weston. Kuna ingine tena?
Ai, kuna kubwa ile alinunua kutoka ule mama anaitwa Wamboi.
Glee.
Glee.
The Glee. So anaitwa The Glee. He comes with a helicopter there regularly. So anaitwa Glee, anapewa labda 100K. Huyu ni mtu labda hakuwa na form. Akipewa 100K namfanya wazimu. Kwanza anaenda sherehe kwanza. After that mnakosana. So unapata the reason mtakosana ndani ya hii chama ama hii kitu mnajaribu kuunda ni juu ya interest. Si kila mtu amekuja hapa ati juu Kenya is in a critical state, we need to save it. Wengine wamekuja wakijua
I'm in a critical state. I need to save myself.
I mean, yes, ama mtu mwingine anakuja kulearn what you do, why you have wealth.
Yes.
So kuna mtu wakipiga story ya jaba akamshow, Morara ni wash wash. Wewe fanya hivyo, enda ukae karibu na yeye.
Akikutrust atakufunza jinsi ya kuosha. Kufunza jinsi ya kuosha utaomoka. So mtu anakuja anakaa karibu na mimi alafu anapata mimi ni carpenter. Sa anaanza kuona nikaa labda kuna kitu simwambii juu ya life yangu. So anaanza kuwa na expectations ama anashindwa, ai, hii nyumba kubwa hivi hapa kwa askari, unataka kusema tu kuna Mkenya tu alidonate hii nyumba ati tutumie kaa ofisi? Ah, wacheni kubeba watu bangi. Hii nyumba ni ya umse, ama hii nyumba ni Ruto amepeana, ama hii nyumba, hii ni ya Sudi hii. Unaona, stories that make sense easier. So mtu akishasema hivyo, that story is more believable. Ikishakuwa believable na ukweli kabisa, aki before God, ni mtu alisema, vijana, you are doing great work, nimejenga nyumba hapo na siishi, tumieni kama ofisi.
Because that was one of the questions I wanted to ask.
And the guy is from Canada.
Nilikuwa nataka kuuliza hiyo keja nini ili happen?
The guy is from Canada.
Yes.
Him and his wife literally gave space. Si rent ofisi. Tuko na nyumba tumejenga hapo, hata ndio imeisha, tujaishi ndani.
Yes.
Yeah.
Use it as an office, sisi tunaishi Canada. There are people in this world who can give you stuff.
Yeah.
Watu wako, especially when they believe in your vision. Watu wako, but sasa mtu mwingine haezi amini hivyo. So pia mimi wakati nilicease kufanya hizo vitu, sini I returned the property kwa wenyewe waendelee na shughuli yao juu.
Oh, okay.
Huwezi endelea kukaa na property ya mwenyewe na usha cease operations. Huwezi enda kuishi huko and you have your house. Unaambia, msee, kuna shughuli tulikuwa tunapigwa, lakini tulikuwa tunapiga, lakini vita imekuwa mingi, tumeshindwa kuendelea. Shika property yako.
Okay.
So watu wanakuja hapo inject wakiwa na different needs. Kuna mwingine anakuja akifikiria this will become a big party someday, na nikijifix nikuwe official mapema, candidates wote wenye watakuja wakitaka kura na hii chama nitakuwa nawaitisha do. Kwa naambia ukitaka kura na hapa MCA, hebu weka 50K hapa. Ukitaka kura na MP, weka ki. So amekuja akiwa na business interest in mind. So wakati hau move towards your direction ya kwake, anashindwa, what's wrong with you? Mbona ualign? Unaona? Pia interest zina change. Wengine wana realize, oh, by the way, I'm a Kikuyu, if I don't align with Gachagua, sitapata tiketi yangu ya kurun for MP Kirinyaga. Anaanza tu kusumbua nini nini, but ni because ame realize interest yake iwezi kuwa achieved hapa. Itabidi aenda akaalign na kingpin wa kwake ndio aweze kupata ticket huko. So those are the kind of things that break down political parties. Na hata kama tutaanza moja saa hii, it will not be devoid of those problems. Unaona hata DCP kuna watu wanahama. Haitakosa kuwa na hizo issues because kuna interest ya mtu fulani haijachungwa. Sema mtu fulani ameingia DCP akikuwa sure atapewa ticket, direct ticket ya kukua maybe governor Kiambu. Alafu ndio huyo Gachagua amesema itakuwa nominations. Unajua mtu anakuwa disappointed because anajua constituency anatoka, anajua hana kura enough, angepewa direct ticket ingekuwa better.
Yes.
So those interests will be there. What we need to do is we need to structure it so that it's more powerful than the individuals. So that the structure or the organization is more powerful than the individuals in it. So that you as an individual are expendable from the organization. That the organization's values and vision is bigger than you. So ukisumbua unaondoka tu, mwingine anaingia na shughuli inaendelea. That's what happens when the vision is bigger. But when the individuals are bigger than the vision, then when the individuals start living, the vision dies or the organization dies because it was reliant on the individuals.
Okay. 'Cause hata with that lazima nikuulize views zako on nani ni gani? Views zako on Kasmuel and Kasmuel moving the way he moved, because when I talk about Kasmuel, I always say that there was that wave of cancelling young leaders where all were cancelled nini, so I only felt like it was the right thing to do. If you don't want me around, I'd rather move away. Wewe ulichukuagaje?
Kasmuel wants to run for elective office. He wants to run for elective office in, I think, Migori or Homa Bay. At the time when we were doing Gen Z, just when he was being cancelled, he wants to run for elective office. Hakuna shida na mtu kutaka kuwa a leader. In fact, that's what we should be wanting. We should be thinking of positions of governance which we can occupy and change things.
Yes.
So he wants to be a leader somewhere in Migori or Homa Bay. He realized this Gen Z thing imefika point it has started eating its own heroes.
Yes.
Ilikubuild, imekufikisha mahali, sasa inakudestroy Juu ya jealousy.
Yes.
Oh, nini, why are you always on the screens? Why are you the only person being invited to Citizen TV?
Mm.
Cancel, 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 cancel the Tom Mboya fake, cancel what?
Mm.
Because of that cancel culture, he decided, well, let me be practical. If I need to be an MP or in somewhere in Migori or Homa Bay, that area is Raila Odinga's turf. And watu wa huko Ocha, they don't know Twitter. They don't even know that I was cancelled.
Mm.
Watu wa huko wanataka tu kuja na baba.
Mm.
Ukikuja na baba, you are the MP. So the guy aligned to whoever is powerful from where he comes from.
Mm. Mm.
Secondly, we did not have a structure. We were leaderless. So if these people are leaderless and your dream in life is to be a leader, you can't stay with the leaderless people because they hate leaders.
Mm. Mm. Mm.
Leaders is what they don't want.
Alafu, you remember they used to say, don't, don't, this is not political.
This economic.
You're like
How is it not political, yet we want to political change?
this is some dumb shit. Mm.
The economic change we want is coming is as a result of bad politics. So you have to fix the politics first. So they were partyless.
Yes.
Huwezi kaa na watu hawataki chama, kwani utaenda kuvaa aje?
Mm.
Independent. Utavaa independent huko na kuna mtu ako na tiketi ya ODM, wewe utapata nini ukiwa independent? Na kumbuka, ukirun na ODM zone na we ni independent na kuna mtu ako na tiketi ya ODM, unless you are a billionaire, ndo uweze sasa kushindana na ODM machinery ushinde huo mtu.
Mm. Mm.
Na he is not a billionaire, so he needs the support of a strong party, and we were partyless.
Mm.
So because we are partyless, akialign na sisi hakuna mahali tunampeleka. Anafaa align na watu wenye wanaweza mpeleka somewhere closer to his dream.
Mm.
So I don't fault Kasmuel. I fault ourselves for not building a structure that can accommodate people like Kasmuel.
Yes.